Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili kwa darasa la saba, na kipindi ambacho tutajifunza kabisa ni kipindi, mada yetu inaitwa ufupisho, na hii ni mada ya 15. Hii ni mada ya 15 miongoni mwa zile mada ambazo 14 tushajifunza tayari. Kwa hiyo ni mada ya 15 ambayo ni ufupisho. Na katika mada yetu, utangulizi wa mada yetu, utajifunza maana ya ufupisho wa habari, kwa maana utafahamu maana ya ufupisho wa habari. Kitu cha pili, utajifunza mambo ya kuzingatia wakati unaandaa ufupisho au wakati unafupisha habari. Kwa hiyo mada yetu ni ufupisho. Je, unaelewa nini kuhusu ufupisho? Kwa hiyo hebu fupisha kidogo, usieleze sana. Kwa nini sasa hivi unaelewa nini kuhusiana na ufupisho? Huyu bwana tatizo lake anaeleza mambo mengi, fupisha ili tuweze kueleweka. Kwa hiyo utaposema ufupisho unaelewa nini, kama unawahi kusikia kuhusiana na hayo mambo au hilo neno linatumika. Je, mambo gani ya kuzingatia wa kuandaa ufupisho au mambo gani ya kuzingatia wakati wa kufupisha habari? Tunaanza na maana ya ufupisho. Ufupisho ni kusikiliza habari, hatimaye kusikiliza au kusoma. Kwa hiyo maana ya ufupisho ni kusikiliza au kusoma habari na hatimaye kuandika au kusimulia kwa ufupi bila kupotosha maana yake ya msingi. Kwa hiyo tunaposema ufupisho, maana yake huku ni kusimulia au kusoma habari ndefu. Baada ya hapo sasa unajaribu kufupisha hiyo habari au unajaribu kueleza hiyo habari kiufupi kabisa, lakini kwa ufupi huu ambao hiyo habari unaandika au unasimulia, hakikisha usipotoshe maana yake ya msingi. Tunakuja sasa, baada ya kuangalia hapo, tunakuja mambo ya kuzingatia wakati wa kufupisha habari. Je, ili ufupishe habari ni mambo gani ya msingi ambayo unapaswa uyazingatie? Jambo la kwanza ni kubaini mada au wazo kuu la habari, kwa maana hapa lazima ufahamu hiyo mada au hilo tukio au hiyo habari uliyosoma inazungumzia mada gani? Kama inazungumzia madawa kulevya, inazungumzia mazingira, inazungumzia ajali, inazungumzia athari za ugonjwa wa ukimwi na kadhalika. Maanake hizi ni mada mbalimbali. Kwa hiyo ukitaka ufupishe vizuri sasa lazima uhakikishe kwamba unafahamu mada au wazo kuu la hiyo habari ambayo unataka kufanyia ufupisho. Jambo la pili la kuzingatia ni kubaini mawazo madogo madogo ya kila aya au mstari. Kwa maana hapa kama ni habari ndefu ina aya nyingi, basi hakikisha kila aya unafahamu inazungumzia wazo lipi, ili utakapokuwa unajua kumbe hapa anaeleza sababu au njia zinazoeneza ukimwi. Kwa hiyo utakapokuwa unafupisha wewe pale utaeleza kiujumla, kiufupi kabisa kwa kutumia maneno yako, ukishabaini kwamba aya hii inazungumzia jambo hili. Lakini kama ni mstari unafahamu moja kwa moja mstari huu unazungumzia changamoto mbalimbali za vijana. Kwa hiyo utakapofupisha unajua hapa kwenye aya hii nitakapofupisha basi nitaeleza changamoto, lakini kwa kutumia maneno yangu, lakini kiufupi, tofauti na vile ambavyo imeelezwa kwenye ile habari. Lakini kitu kingine, kutorudia maneno yaliyopo kwenye habari. Jambo lingine, usichukue maneno ambayo yapo kwenye ile habari au kwenye ile mistari alafu unaichukua kama yalivyo. Hapana, ufupishe inabidi utumie maneno yako wewe mwenyewe binafsi, usitumie tena yale ambayo yapo kwenye ile habari. Na jambo lingine, kutokupotosha maudhui ya habari husika. Hakikisha utakapofanya ufupisho, kumbuka kuna vitu vingi sana au kuna maneno mengi sana utayaacha ambayo yalikuwepo kwenye ile habari au kwenye mstari au kwenye aya ambayo unafanyia ufupisho. Kwa hiyo hakikisha usipotoshe maana ya msingi huo ufupisho utakaoufanya. Hapa kuna mfano mzuri kabisa, huu mfano na utaelewa vizuri kabisa jinsi ya kufupisha habari. Mfano wa habari na ufupisho wake. Mfano wa habari, ametumia maneno mengi hapa. Amesema baba na mama wanajishughulisha zaidi na masuala ya kilimo. Mazao ambayo hupanda ni kama vile mahindi, mtama, ulezi, uwele na kadhalika. Huo ndo mwisho. Ukihesabu hapa maneno unaona maneno kwa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sasa hapa kaja kujaribu kufupisha sasa aya hii sentensi hizi chache ametumia, amesema wazazi wangu ni wakulima wa mazao ya nafaka. Unaona? Kwa hiyo baba na mama, yeye akatumia maneno matatu haya, yeye akatumia tu wazazi wangu.
Wanajishughulisha na kilimo nini? Wakasema tu kwamba ni wakulima. Kama wanajishughulisha na wakilimo au ni wakulima, lakini wanalima zaidi mazao au wanajishughulisha na kilimo. Kwa hapa yeye kaeleza kwamba wanajishughulisha na kilimo. Hapa akataja mazao ambao wanapanda kama vile mtama, mpunga, lakini akasema tu kwamba hayo ni mazao ya nafaka. Kwa hiyo kuna maneno mengi sana, lakini hapo unaona amefupisha, amepata neno 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kwa hiyo hapa maneno mengi, lakini hapa ameeleza wazo hili ambalo limeelezwa hapa kwa kutumia haya maneno machache kabisa, bila kupotosha maana ya msingi, kwa sababu kilimo amezungumzia, wazazi amewataja, nafaka ndio inaingia kwenye mazao haya yote ambayo alikuwa anataja kwenye ile habari ya mwanzo. Je, hujawahi kusikiliza au kusoma habari yoyote ile kisha ukamsimulia mtu mwingine kwa ufupi? Wewe hujawahi kusoma habari yoyote ile ukamsimulia mtu hiyo habari kwa ufupi kabisa? Hujawahi kufanya hivyo? Baada ya hapo sasa kuna zoezi. Fupisha habari ifuatayo kwa kutumia maneno 30. Kwa hiyo utaisoma vizuri kabisa habari hii mpaka hapa. Ukishasoma sasa hakikisha unaifupisha hii habari kwa kutumia maneno 30 tu. Kuhakikisha unapata hata mistari mitatu. Kila mstari uwe na maneno 10, mstari wa pili uwe maneno 10 na mstari wa tatu uwe maneno 10. Basi unafupisha hii habari yote. Lakini msingi wake ukitaka uelewe vizuri, jaribu kuangalia hapa tulivyofupisha hii habari na tulivyoisoma hii habari ya maneno mengi, na hapa tukajaribu kuifupisha. Kwa habari hii utaifupisha kwa urahisi kabisa. Huo ndo mwisho wa kipindi chetu. Asante sana kwa kunisikiliza.
Napenda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.